Karibu tena Hunter Recaps na leo nawaletea sizoni kali hatari. Nawakumbusha tu, likes zenu ni nguvu kwangu. Hadithi inaanza katika shule maarufu ya sanaa. Kama tunavyoweza kuona, wanafunzi wote wanajali sana muonekano wao na wamejaa nguvu. Wote isipokuwa G. Yeye anaishi katika ulimwengu wake mwenyewe na hamruhusu mtu yeyote kuingia katika maisha yake, wala hataki kuzungumziwa. Kitu pekee kilicho kichwani mwake ni kusoma, hakuna kingine. Wasichana wawili wanamtazama vibaya na kusikia uvumi kwamba kuna mwanafunzi wa Kijapani anayekuja shuleni, na wanafikiri kwamba yeye ni binti wa jambazi katili na muuaji, lakini ukweli ni tofauti. Yeye ni mrembo, mpole, akiwa na tabasamu na kusema, habari zenu wote, jina langu ni Hana na nimezama sana katika utamaduni wa Kikorea. Anapoketi kando ya G, tunaona kwamba wako kama barafu na moto. Kisha G anamwonyesha shule na njiani wanakutana na Coco. Yeye ndiye mvulana anayevutia zaidi shuleni, aliyejaa mvuto, na hatua moja tu anayopiga husababisha wasichana kumpenda sana. Pamoja na marafiki zake watatu wanajulikana kama wanne maarufu, na kila wanapopita husababisha vurugu na wasichana kupiga kelele na kuzimia. Walipomwona Han walimdhihaki kwa sababu ya sungura wa kuchezea anayebeba kila wakati, kwa sababu kwa kweli wao si watu wazuri kama wanavyoonekana. Coco anasema kwamba yeye si mrembo vya kutosha kuwa mpenzi wake na anaondoka. Han alipojaribu kumkaribia, anapokea ubaridi wenye kuumiza. Akiwa anajipiga selfie, Coco anasema hataki kuonekana kwenye picha yake. Anamweleza kwamba ni shabiki wake mkubwa na anampenda kama mwigizaji, lakini yeye anajibu kwa majivuno kwa sababu husikia haya kila siku. Tunaona Coco akipokea zawadi kutoka kwa shabiki. Coco anawapa marafiki zake bila kujali, kana kwamba yeye ni Brad Pitt. Kupokea zawadi hakumaanishi tena chochote kwake. Han anashangazwa na ubinafsi wake, kisha anaongea na G. Tunagundua kwamba kuna mvutano kati yao kwa sababu ya jambo fulani la zamani. G alikuwa akitoka katika kituo cha masomo na mpenzi wake Jial alikuwa akimsubiri akiwa na mshangao. Anamvua begi na kumwambia kwamba mwanafunzi bora kama yeye hapaswi kubeba vitu vyake mwenyewe. Lakini siku iliyofuata G anapotoka, Jial hayupo akimsubiri kama kawaida. Baadaye anasikia sauti yake na kumuona ameketi akila pamoja na Han. Wakati huo Jial bado alikuwa hajamjua Han. Anamkaribia, anakuwa mkali na kumfokea Han kwamba mwanaume huyo ni wake na hataruhusu mtu yeyote amnyang'anye. Kisha anamshutumu G kwa kusema uongo na kumdanganya kwa sababu alikuwa amemhakikishia kwamba hakuwa na mpenzi. Hatimaye G anaeleza kwamba walikuwa wamekaa tu huku akimsubiri yeye atoke katika kituo hicho. Jial anakaa kwa aibu, hivyo anaomba msamaha na kumsalimia Hana. Jial hana uhakika kuhusu mpenzi wake kwa sababu akiwa katika kundi la maarufu, wasichana wote wanasubiri kumbusu. Kwa upande mwingine, Han anaenda maktaba na huko yupo Sai, wa pili katika kundi, na inaonekana kwamba amevutia umakini wake, hivyo anamfanyia mzaha mdogo. Anamwambia, fumba macho yako na utamani pipi. Anapofanya hivyo, pipi zinaonekana kweli mbele yake. Sasa jaribu na pizza. Anapofanya hivyo, hakuna chochote kinachotokea, na yeye anacheka na kumwambia, wewe ni msafi sana, unaamini kila kitu. Kisha kadiri muda unavyopita, uhusiano wake na wavulana hao watatu unaendelea vizuri, isipokuwa na Coco. Mwalimu anapowagawa wanafunzi katika timu, Han anawekwa pamoja na Coco na Owen. Coco anatoa pumzi nzito kwa sababu hataki awe katika timu yake kwa kuwa anatoka katika shule ya kawaida. Mwalimu anamwambia aache kuwa na majivuno sana, akimkumbusha kwamba anapaswa kumuongoza vizuri. Baada ya darasa kumalizika, Jill anamuonya kwamba Coco ni mvulana hatari, uwe mwangalifu usibaki peke yako naye. Lakini Han anaendelea kufuata kundi na akiwa na karatasi yenye umbo la kipaza sauti anawatia moyo wachezaji kwa kupiga kelele. Coco anamwambia atulie kidogo, hataki kusikia sauti yake ikiwa kubwa hivyo. Coco ni mtu wa barafu. Mchezo unapomalizika, Owen anamwambia kwamba atamuonyesha sehemu yake ya siri, basement iliyofichwa. Anapoingia, anagundua kwamba wamemwandalia sherehe ya kushtukiza kusherehekea kujiunga kwake na shule. Kinachokosekana tu ni Coco ambaye anaingia bila kujua kabisa kinachoendelea. Wakati huo huo, Owen anarekodi na kwa bahati mbaya anawapiga picha ambayo wanaonekana kama wapenzi waliopendana. Coco akiwa amekasirika, anawauliza, haya yote mnayofanya ni nini? Han anampuuza na kuwashukuru wote kwa moyo wake wote kwa juhudi zao, kwa sababu ni mara ya kwanza mtu kumfanyia kitu kama hicho. Owen anajibu, mara ya kwanza nilifikiri alikuwa maarufu. Baadaye, wakati wa chakula, anataja jina la filamu ambayo Coco aliigiza alipokuwa mdogo. Wakati huo ego yake inapanda hadi mbinguni, akiwa na mtazamo wa Ovi, nimezoea haya, ambapo Owen anaiga mkao wake huku akimdhihaki. Coco hakupendezwa na hili. Baadaye yeye na Sai wanatembea pamoja na anamuuliza ni nini kilimfanya ahamishe shule. Anamweleza kwamba anaota Kuwa mwigizaji maarufu, lakini kwa sababu alikuwa maskini hakuweza. Lakini alipata ufadhili wa kusoma katika shule hii kutokana na shangazi yake. Kisha jambo la kupendeza linatokea. Anaona kwamba kamba ya kiatu cha Sai imelegea, hivyo anainama na kuifunga.
Kwa ishara hii, Sai anakuwa na wasiwasi. Sai anafikiri kwamba Han amempenda kwa sababu ni wapenzi, ndio hufanya ishara za aina hii. Lakini Han hakufanya hivyo kwa sababu hiyo, bali kwa kuwa yeye ndiye msichana mpya darasani. Han anataka kujua mambo kuhusu Coco na anamuuliza maswali. Mmekuwa marafiki kwa muda gani? Anapenda kula nini? Anachukia nini? Coco anajibu, unauliza maswali mengi sana. Kwa kweli, sina hamu ya kukujibu. Badala yake Sai akiwa na moyo mzuri anajibu maswali hayo kwa sababu hataki Han ajisikie aibu. Kisha Coco anaenda sehemu ya kufulia na kumuuliza Sai kama anataka amfulie viatu vyake, lakini Sai anakataa kwa sababu rahisi, hataki mtu yeyote aguse viatu vyake kwa sababu Han alimfunga kamba za viatu. Hivyo ndivyo hazina yake kubwa na anaviweka ndani ya kabati la kioo. Siku inayofuata Han anatembea kati ya vipindi, lakini ghafla wasichana watatu wakiongozwa na Mia wanamzuia njia. Mia ndiye kiongozi wa klabu ya mashabiki wa Coco, kwa hiyo ana wivu. Han anaomba kupita, lakini Mia na marafiki zake wanasimama kama ukuta. Mia anamuuliza kwa kuwa ni maskini hivyo, kwa nini kila mara yuko pamoja na Coco? Hapa tunagundua anachotaka. Anamuomba ampige picha akiwa pamoja naye na aiweke kwenye mradi wake, kwa sababu ndoto yake ya maisha ni kuwa na picha pamoja naye. Han anaelewa kwa nini Mia anataka hivyo na anajipiga mwenyewe picha akiwa pamoja naye. Na Mia anaeleza kwamba Coco hapendi miadi wala hadithi za mapenzi. Zaidi ya hayo, kwa sababu ya kiwango chake kibaya cha masomo, hana nafasi yoyote ya kumkaribia, na kwa hiyo aliishia kwenye klabu ya mashabiki badala yake. Baadaye Han yuko kwenye chumba cha mahojiano na anamwomba Coco amruhusu ampige picha. Yeye haelewi kwa nini, lakini mara tu anapoona kwamba si kundi lake lililosimama juu ya paa likimtazama, anaelewa sababu mara moja. Akiwa amekasirika, anaelekea kwenye paa na Mia akiwa na wasiwasi mwingi, anajipaka vipodozi ili aonekane mrembo zaidi. Anamkumbusha kile alichomfanyia pale alipokuwa ndiyo kwanza ameingia shuleni. Katika kumbukumbu ya nyuma, tunatambua kwamba Mia alifanya jambo lile lile kwa G hapo awali, lakini G ana nguvu na hawezi kuguswa. Alikataa ombi lake na kumwambia, nisahau, nina mambo muhimu zaidi ya kufanya kuliko kupoteza muda na wewe. Mia alipojaribu kumtishia, G alipiga simu mara moja kwa mwalimu na kuripoti kwamba wasichana wa klabu ya mashabiki walikuwa ndani ya jengo la waigizaji, jambo ambalo linakiuka sheria za shule. Wakiwa wameingiwa na hofu, Mia na marafiki zake walikimbia. Sasa katika wakati wa sasa, Coco anachukua simu ya Han na kujipiga picha pamoja naye, akitimiza kile alichotaka, lakini anamwonya asimsumbue tena Hana. Yeye ni mtu ninayemlinda, hivyo ukimgusa nitakuharibia maisha. Kwa hili, Han anahisi upendo mkubwa moyoni mwake. Macho ya Coco yanamweka mzigo mkubwa ndani yake, kiasi kwamba anapata shida hata kumtazama machoni. Lakini vipi kuhusu ndoto yake ya kuwa mwigizaji? Kisha mwalimu anasema kwamba ili kuwa waigizaji, anapendekeza wapakie video kila siku kama wanavyofanya masanamu, na anathibitisha kwamba akaunti itakayopata wafuasi wengi zaidi itawekwa katika nafasi ya kwanza. Baada ya darasa, mwalimu anamuita huko, lakini si kwa jambo zuri. Anamkumbusha kwamba amechelewa kulipa ada ya shule, akidokeza kwamba atamjulisha mama yake ili alipe haraka. Anapoondoka huko, anaanza kumwandikia mama yake ujumbe, lakini anasita na kuufuta kwa sababu hivi karibuni uhusiano kati yao umekuwa wenye mvutano kama upanga. Wakati Han anamwomba Coco arekodi video za kuchekesha kwa ajili ya mradi, Coco anakasirika na kumwambia, sahau, mimi sitafanya video za kuchekesha. Kwa muda, Han anaweka pembeni utu wake mtamu na kumjibu vibaya kama paka aliyekasirika, akionyesha upande wa ukali ambao Coco hakujua alikuwa nao. Kisha anaanza kutumia muda mzuri pamoja na Coco na Sai akirekodi nyakati zao, lakini Coco anatenda kwa njia tofauti. Ni nini kilimfanya abadili mtazamo? Inageuka kwamba amempenda Han na ana wivu kwa sababu anamjali rafiki yake mwingine. Hata hivyo, ili kulinda sifa yake, Coco anaonyesha ubaridi kwake bila kumpa dalili yoyote ya upendo wake. Na kisha jambo lisilotarajiwa kabisa linatokea. Video zinafanya vizuri sana na kupata idadi kubwa sana ya watazamaji. Watazamaji wanatoka Marekani, Thailand, Amerika ya Kusini na maeneo mengine mengi, jambo ambalo ni mafanikio makubwa. Kwa sababu ya hili, wasichana wawili bafuni wanaongea kuhusu video alizopakia Han, ambaye amejifungia katika moja ya vyumba vya bafu. Alisikia kila kitu na ukweli.
Kweli ni kwamba ana wivu kwa sababu sasa yeye si maarufu zaidi. Anapoenda darasani, Han anamshika mkono na kutembea naye kama kawaida, lakini G anaondoa mkono wake na kumdhalilisha mbele ya watu na kumwacha pale akiingia darasani peke yake. Darasani, Han anampa G pipi zote alizonazo kwenye begi, lakini kichwa cha G kimejaa wazo moja tu, jinsi mgeni mpya kama yeye alivyomzidi na kupata watazamaji wengi zaidi kuliko yeye. Anamuuliza Han kama anafikiria kuendelea na mfululizo wa video. Han anamjibu kwa furaha kwamba ndio, kwa sababu mradi zinaendelea kufanya vizuri, hivi ataendelea. Kisha akiwa amekasirika sana, anawafokea wavulana kwa kumpa Coco fursa nyingi hivyo. Lakini huyu mwanamke ana tatizo gani? Wakati huo huo, Mia anaomba marafiki zake wamlete Han mara moja. Wanamvuta msichana huyo maskini kuelekea kwake kana kwamba ni kundi la majambazi wa kike. Anapokuwa mbele yake, Mia anamwonyesha ratiba aliyoiandaa ili kupata muda wa kuwa peke yake na Coco na kumwambia Han aifuate kwa usahihi kabisa. Tutaenda mtoni Han, hapa, hapa na hapa. Han anatendewa kana kwamba ni taa ya kichawi iliyotengenezwa tu ili kutimiza matakwa yake. Han anapoondoka kwake, anatambua kwamba anafikiria kuhusu Coco, akikumbuka jinsi anavyozungumza naye, jinsi anavyomtazama na jinsi anavyohisi vipepeo tumboni mwake, lakini haraka anatikisa kichwa na kujilazimisha kuacha kumfikiria. Baada ya muda, anaona kwamba mwalimu anabandikiza karatasi ya orodha ya viwango vya wanafunzi. Mwalimu anamsifu Han mbele ya watu kwa sababu ameweza kujiboresha licha ya kuwa bado ni mpya. Nyuma yake, wasichana wawili wanabaki wameshtuka wanapoona kwamba amewanyang'anya nafasi ya kwanza. Wasichana hao wawili wanamdhihaki kwa ukatili, wakimwambia unataka picha ya kumbukumbu wakati bado umeshtuka, na wanaendelea kumchokoza hadi yeye akiwa na kujiamini anasema kwamba hivi karibuni atarudi katika nafasi ya kwanza. Alama za masomo ni muhimu sana kwa G. Kwa kweli, G alikaa kwa makusudi na msichana mwingine kando yake ili Han asiweze tena kuketi karibu naye. Baadaye tunamwona akizungumza na Mia bafuni. Anamdokezea kwamba Han anamfuata Coco na kwamba video anazopakia kimsingi ni kumbukumbu za muda wao waliokuwa pamoja. Hata alisikia kwamba Han anaenda nyumbani kwa Coco ili kubusiana, lakini hakuna hata moja kati ya haya ambayo ni kweli. Hadithi yote ni uongo mtupu. G anataka tu kupanda sumu kichwani mwa Mia na inafanikiwa. Sasa Mia anapanga jambo baya na la kutisha kwa ajili ya Han.